Uamuzi wa mahakama ya juu ulioruhusu wahanithi na wasagaji nchini kuwa na shirika lao unaendelea kuzua joto, huku viongozi wa kidini wakiukosoa vikali na kuutaja kama tishio kwa maadili na jamii.
The actions of homosexuality can never be acceptable. They are evil. Therefore, if this association is so as to spread, popularize, and bring about more and more people into this kind of actions and behavior, then we call it out as evil and must be addressed as so.
Hiyo ni usetani na inatakiwa kukemewa kabisa kabisa. Kijana, ukienda na mwanaume kweli mtasaana.
Katika kaunti ya Mombasa, vuguvugu hili la Anti-LGBTQ Movement limejitokeza kimasomaso kupinga uamuzi wa mahakama ya juu wa kusajiliwa mashirika ya wasagaji. Kwao kizazi cha kesho kiko mashakani.
Leo ndani ya kanisa pakiingia John na Peter wanaoana, watoto wetu itakuwa kwa mfano gani kesho? Watafuata mwenendo huo huo. Si tunasema demokrasi. Demokrasi gani? Ya kumwasi Mwenyezi Mungu? Demokrasi ambayo imelaaniwa.
Haya yakijiri, wito wake mwanasheria mkuu Justin Muturi wa kuitaka mahakama kuhusisha umma kupitia maoni yao kuhusu uamuzi waliotoa umekumbatiwa na baadhi ya viongozi. Viongozi tofauti wametoa kauli zao kuhusu uamuzi huo, wengi wakikashifu kwa misingi kuwa uamuzi wa mahakama unaenda kinyume na katiba inayotambua uhusiano wa kimapenzi wa watu wa jinsia tofauti.
The Supreme Court, in its wisdom, can reverse from that position of allowing gayism and lesbianism and revert to the position of our constitution, which is very clear that we cannot allow marriages and associations of people of the same sex.
We ask the remaining judges to hear our plea, and we ask them with a lot of humility, please reconsider. This is the last court Kenyans go to.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.